Tueleze urafiki wako at least kwa kifupi au kwa hint, urafiki wako na Diamond. 'Cause unajua ni kitu ambacho wachache ndo wanakijua, sio kitu ambacho kiko kwenye media.
Mm. Yeah. Mm.
Wengine tunaweza tukawa tunajua kwa sababu tulikuwa tunawashuhudia, mishawaona mlikuwa mkiroll nini.
Mm.
Ile upa nyeusi mimi naikumbuka sana by the way. Lakini tunasikia tu kuna urafiki, kuna urafiki, kuna urafiki, then baadaye huo urafiki ukaja ukazima. Tukumbushe zile moment.
Na tupe tukio ambalo hauwezi kuja kulisahau.
Ah. Naweza kusema matukio yako mengi. I mean, nakumbuka mengi mengi, yani nakumbuka kitu, siku moja nimeenda kwao pale.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa nakaa Sinza Waitini. So unajua mimi nilikuwa nakaa Ushuani kidogo. Maana ukitoka Waitini kuna daraja afu ndo Tandale. Kwa hiyo tulikuwa tunatenganishwa na daraja.
Na daraja eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa Sinza Waitini pale, tuna nyumba yetu ya familia. Alafu kwao yeye pale Tandale. So siku moja kwa nilikuwa natembea tu sometime kwenda pale. Sasa siku moja nimeenda, nimemkuta nje pale kashika soda mbili.
Okay.
Anakunywa soda moja, nakumbuka, I mean kwa Pepsi sijui na soda gani nyingine. Anakunywa. Nikamwambia vipi mbona unakunywa soda mbili? Ati nimeshangaa, wewe mbona unakunywa soda mbili? Akaniambia, sasa zamani nilikuwa soda yenyewe kununua inanishinda mpaka nimwombe mtu animiminie kwenye kikombe. Sasa hivi naweza kununua, si bwana ninywe zote tu. Yaani kama, yani unaona, jamaa hasira na maisha huyu.
Hatari hiyo. Yaani usongo huo.
Yeah, nakumbuka tena siku nyingine wakati ndo pale anasimamiwa na papa, wakawa amelipwa hela yake ya kwanza kwa sijui 600,000 ile, sio 600,000 ile 500,000 ndo amelipwa.
Kwenye show.
Kwa hiyo show ndo ilikuwa inakuja. Yeah, sasa tumeingia chumbani kwake, alikuwa na yani chumba tu kuna kigodoro pale nini. Tumekaa na tunaongea ongea tunapiga story, zile hela kaziweka kwenye godoro.
Yeah.
Basi kila tukiongea kila baada ya dakika 5 anaziangalia.
We, hatari sana.
Anaziangalia, jamaa. Kwa hiyo sometimes ukiona watu wanaendesha ma Rolls Royce ya waheshimu, watu
Kabisa.
Talking about kuendesha Rolls Royce Diamond,
wametoka mbali. Nakumbuka pia nyingine
Ehe.
nipe ile story ya shati ile.
Nyingine.
gari lake, okay, gari lake la kwanza nakumbuka, maana mwanzo kwa na kipikipiki kile.
Ile ya shati ile ya kwenye gari.
So kile kipikipiki alikuwa ananipitia nyumbani. Sasa unajua pale Waitini ukipandisha kama kuna kilima. Kwa hiyo inabidi kwanza kipikipiki kwenye kilima mimi nashuka. Alafu kile kipikipiki chake kina kama kikabati hivi nyuma. Ukifungua hivi lazima atoe poda. Alikuwa na ile kuna poda moja inaitwa baby nini sijui ile. Nakwambia sasa tujapata hela, sura yenyewe bado haijakubali, lazima iongezee kidogo puti.
Mapoda.
Yaani mkifika sehemu kitu cha kwanza lazima aongeze formula, tulikuwa tunaita formula.
Formula eh.
Lazima lazima.
Kwenye kile kikabati nyuma ya pikipiki.
Alafu ndo mtaingia sehemu. Sasa siku moja ndo akaja akanunua kigari fulani, kama kumbuka kikiwa cha njano hivi, si cha njano cha nani, kinafunguka milango hivi juu. Bwana gari sasa ile AC haina, mbovu. Sasa siku moja akaniambia, wewe anakupitia hapo, beba shati lakini. Naambia sasa shati la nini? Anasema so unajua kuna sehemu tukifika hatuwezi ujue hatuwezi kujidharaulisha bwana. Gari ionekane tunatembea vioo wazi tumesweat.
Mtakuwa mmesweti.
Kwa hiyo unakuta lazima mkitoka kama mko fresh mnashuka. Kumbe lile joto kama lilikuwa lingewapa dakika 5 wote mshakufa kwa lile gari. Siku moja nakumbuka maisha. Siku moja tumeenda Sheli pale.
Acha watu wa push Rolls Royce tu.
Siku moja tumeenda Sheli pale.
Naingia kituo cha mafuta hapo.
Katoa 5,000. Anaambia jamaa, itaambia mwambie aweke mafuta ya 4,000. Umeona? Eti buku la kulaza gari CCM.
Aha.
We sasa unajua mimi tangia zamani unajua ninavyoishi kama nishajipata.
Ehe.
Kwa hiyo nikamwambia mkubwa, hiyo aibu ya kumpa huyo kumwambia mafuta 4,000 mwambie mwenyewe mimi siwezi. Eti acha ujinga bwana, gari inazimika mafuta.
I like this.
Umeelewa? Lakini those are moments.
Ishawahi kuwazimikia mafuta?
Ndo life.
So katika maisha haya ukiona watu wamefanikiwa, kuna story nyingi sana nyuma.
Mm.
Na mimi I'm sure hizo ni story chache pengine
Kati ya nyingi.
Yeah.
nazozifahamu. Kuna zingine ukimfuata mtu kama Romi atakwambia hapa hii miaka, I mean, kuna watu washakuwa pia nyuma kabla ya hiyo. I mean, kila binadamu ana story yake ya kukuelezea kwamba mpaka hapo alipofika.
Has a lot to tell, yeah.
Kwa hiyo sometimes mtu akikuona hivi mshakula masuti nini, anakuchukulia tu kama yani huyu ilitokea hivi nini na nini, mara yuko pale, mara basi hivyo.
No, it's not a
Sio hivyo jamani.
Watu
It's not a joke.
joke, man.
wamehustle.
It's not a joke, man.
Tumepambana.
Yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Haijawahi kuwa kirahisi sana. Yaani kuna maisha ambayo hata vijana wengi na mimi nawajua hapa hawajaishi hata maisha hayo ambayo sisi tumepitia.
Yeah, man.
Okay.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu ya kujibrandi na nini, unaonekana kama mtu mmoja unakula sana pipi, unaonekana tu poa, lakini sio poa.
Oh yeah.
Ni noma.
Yeah.
Makes sense.
Ommy, hapo katikati kulikuwa kuna issue ambayo ilizuka sana mtandaoni mpaka ikafika hatua ukaamua kuenda mtandaoni kuongea au ku clear the air kuhusiana na issue ambayo ilikuwepo kati yako wewe na baba yako mzazi. So far, mpaka sasa hivi mkoje? Mahusiano yenu yako vipi? Ukiachana zile issue ambazo zilikuwa zinatokea, ikaonekana baba anafanya interview ni kama anaomba msamaha, mambo mengine yaendelee na vitu kama hivyo. Sasa hivi mko vipi? Mahusiano yenu yakoje?
To be honest, kwa sasa hivi ni issue ambayo tunajaribu tunaihandle kifamily zaidi, kwa hiyo nisingependa sana kuiongelea for now, lakini ipo siku tutaongea kupitia mic hii.
Okay.
Kwa
Au sio?
Okay.
hiyo ningeomba kwa sasa hivi si tuiache kidogo.
Okay.
Yeah.
Makes sense.
Lakini kuna baadhi ya ndugu labda wa upande wa baba, let's say, ambao una mahusiano nao mazuri tofauti na mzee, ambao ndo hivyo vitu mnajaribu kuvisolve kifamilia.
Yeah, I mean, tunajaribu na wapo ambao pia nakuwa na wasiliana nao hapa na pale.
Okay.
Unajua kama nilivyosema, mostly nimelelewa na nimekuwa upande wa mama zaidi.
Upande wa mama.
Kwa hiyo pia kuna wengi ambao pia siwafahamu, unajua.
Okay.
Lakini ndio hivyo, sometimes unakutana na mtu anajitambulisha au mnatambuana. Kwa hiyo ni maisha, ni kawaida, unajua.
Wadogo zako labda upande wa baba mna mawasiliano, mnazungumza?
Yeah. I mean, wapo wawili watatu. Yeah.
Okay, ambao mna mahusiano mazuri.
All right. So muda si mrefu tutaondoka hewani kwa maana ya kwenye radio Wasafi FM, lakini tutaendelea live hapa hapa kwenye YouTube. So kwenye YouTube na Wasafi TV tuta extend kidogo kwa sababu hii ni exclusive na Ommy Dimpoz.
YouTube na Wasafi TV.
Kwa hiyo tunazidisha muda kwenye TV pamoja na, I mean, na radio, I mean kwenye YouTube, lakini kwenye radio tutaiacha jana na leo iendelee, lakini pia interview hapa itarudiwa kupitia Wasafi TV na pia itakuwepo na sikika zile fillers tofauti tofauti kupitia Wasafi FM. So Dimpoz, let's talk about my queen. Umeshoot kwenye jumba la kifahari, jumba la bilioni 30.
Hello.
Na hizi connection unajua yani huzipati hivi hivi kama ambavyo tulisema mwanzo.
Sasa mimi sio Ommy Dimpoz.
Ilikuwaje pale? Ulianza kujipata kuanzia kipindi ile? Ulianza kujikubali toka long time.
Mimi nimeanza kujipata tangia tunatembelea kile kipikipiki
Yeah.
Cha mafuta 4,000.
Hatari.
I mean, yeah, kama ulivyoona hata ile nyumba iliwekwa, nafikiri iliwekwa kwenye market inauzwa dola milioni 12.
Dola milioni 12 hiyo.
Which is kwa exchange rate ndio tunasema 30 billion.
Equivalent. Yeah.
Kwa pesa yetu ya madafu tunasema ni 30 billion. So sio kwamba kitu kweli nilibrag. Na katika ule mradi wa pale Fumba Town ni kwamba ile ndo nyumba ya mzee mwenyewe.
Oh.
Lakini baadaye nafikiri kulingana na uzuri na ukubwa wa nyumba ikawekwa sokoni. So kama nilivyosema kwamba unajua kuna watu unaweza kuwafikia ukawaomba, na so niliongea, nilimwomba CEO wa Azam. Nakumbuka mara kwanza niongea na Yusuf, baadaye nikamwomba CEO wa Azam anaitwa Salim Aziz, nikaongea naye, nikamwambia bwana bro nataka kushoot na nini, ambao pia kwa yeye kama CEO aliangalia pia upande wa market, unajua, na watu wengi to be honest wameomba sana pale shoot, lakini ndo kama ilivyotokea bahati na nini wakanikubalia kwa sababu kwa pia unajua ni nyumba ambazo kwenye ule mradi zinauzwa pia. Kwa hiyo nafikiri nao waliangalia kwa jicho hilo, kwa maana kwamba okay, time imefika ya kutoa video, ni kama hivyo. Kuna watu wengine wamefuatilia story, kwa hiyo kuna watu wengine hata mimi wameniuliza bwana, tumeona kuna nyumba nyingi zinauzwa, naambia ya zinauzwa, kitaka kuwacheki namba zao hizi hapa, mnaweza fuatilia na nini.
Yeah.